Karibu mpenzi mtazamaji wa Kigogo Media TV, ni kuombe kuambatana nasi moja kwa moja kupitia chaneli yako bora ili kuweza kuendelea katika mambo yaliyo na usawa wake. Hii ni Kigogo Media TV, ni kuombe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili tupate kutumika kazi katika njia iliyo bora. Na hizi hapa ni habari za usaidizi ambazo tumekwenda kuzileta kwa siku ya leo. Shirika PGC limekwenda kutoa msaada kwa wale ambao wanakuwa hawajiwezi hususan kimaisha kutokana na shida tofauti ambazo zilizowakumba, na walijaribu kuendelea na mpango huo tangu siku zilizopita na hadi sasa waendelea kutimiza malengo yao ili kuweza kuwasaidia watu wasiojiweza kwa ile kidogo ambayo watakwenda kuwa nayo. Mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe pia ni wa moyo mwema kama vile wanashirika wa PGC, unaweza kuchangia kifedha, kimawazo na shirika hilo ili kuweza kuendeleza mambo mengine yaliyo bora na yaliyo yenye usawa wake. Utajiuliza mengi kuhusu shirika hilo. Linapatikana ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mashariki mwa nchi hiyo, ndani ya jimbo la Kivu Kusini, tarafani Fizi, mjini Baraka, ndani ya kata la Kalinga Side, ndipo wanakwenda kupatikana wanashirika hilo, na wanakuwa na malengo tofauti ikiwemo lile la kuwakumbuka wale wasiojiweza kutokana na shida zao tofauti ambazo wanakwenda kuwa nazo. Na leo tumeona wamepata vitu mbalimbali kama vile sukari, unga, chumvi na vinginevyo kwa kadhalika, vitu ambavyo labda kwao inakuwa ni bora, maana wengi walitamani kuvipata hata kidogo, lakini haikuwezekana. Biblia inasema, nilikuwa uchi hukunivika, nilikuwa njaa hujanilisha, niliumwa hospitalini hujaja kunitizama. Je, katika watu hawa kuna yule ambaye umekuja kumtizama? Kumbuka PGC imekwenda kuwatizama wale ambao wamekumbwa na shida zao tofauti na kuwakumbuka katika kidogo ima sehemu fulani ambayo imekuja kuwaliwaza. Maana katika shida, katika tatizo mbalimbali, wengi hukumbwa na shida za kisaikolojia ambazo huwasumbua kifikra na kuweza kuwasababisha mambo ambayo hayawezi yakawafanya waendelee. PGC kama tulivyokujuza ni shirika ambalo linakuwa likitumika na neno la Bwana ima kanisa la Bwana. Hapo wengi wayafanya kupitia kanisa.
Ajili ya kupatia wale wajane wetu. Na tukasema hapana, kumbe tusubirie tena tuarudie, mambo tutuma delegation tuambe ikonga mnatoka, ikirudia tufanye ile huduma kwa ajili ya mama yetu. Na haiku ya mingi hapana, ni kidogo tu kwa ajili ya kunywa maji na kupunguza matatizo ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila tunakuwa na huzuni sana. Huzuni ambayo tuko nayo ni nini? Unajua tunaanza na kutangia mwanzo Papa Tabu anafika hapa, anatoka Kenya na kianza huduma hapa. Wale wamama wetu hatushiriki tena, wanabaki wadogo. Tulikuwa zaidi ya 100 mule. Siku Papa Tabu anafika pale kwanza. 100 kabisa. Sale ilikuwa Matendo ya Mitume ilikuwa plein. Lakini baada ya yeye kwenda, wengine wakasema a hapa ndio mwisho. Mtanirudia kuongea hii jambo. Juu wakati mtu anakupatia kidogo, lazima atakupatia mingi.
Hapana kusema jule hapo tunaenda kufundishana maneno ya Mungu ya faraja, ya kuhimizana maisha ya kukomaa katika maisha ya Ukristo. Hapana kusema tu kusema leo hakuna msaada, mimi sitafika. Sikuona kila siku ya Mungu, hapana kutisha wale wamama tuwatisha sana, kumbe tukadirishe tukue tunafanya mara pili kumwezi huduma ya kuhimiza ama kuwapatia faraja katika maneno ya Mungu. Ndio watu tunasema wale watu sogelea kila wakati. Kwa sababu ni siku ya kupokea njoo Biblia kuonekana, hapana. Lakini wakati huduma iko kwa ajili ya kuwapatia maneno ya Mungu, ya kuwapatia faraja, inahitajika mkono. Sio tukutanika hapa, ndio ofisi yetu, tunagawanya neno la Mungu dakika 30, tunaachana kama tunaenda kivyake. Sisi tunafanya kila siku. Kila mara nasikia na mkwaza atanihurumia na Mungu atubariki. Amen.
Na nikushukuru mtazamaji mpenzi wa Kigogo Media TV kwa kuambatana nasi bega kwa bega katika habari hii ambayo tumekuletea, ikiwa ni habari tu ya kukujuza kuwa kusaidia mtu ima watu ni kitu bora katika maisha, katika yale yanayopangwa na Mwenyezi Mungu ni pamoja pia na wale ambao wanaosaidiana. Nikuombe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili tupate kuendelea katika mambo mengine. Lakini ikiwa una mchango wa kifedha, kimawazo, unaweza ukaribia shirika hilo kupitia Kigogo Media TV. Unaweza ukaandika komenti yako na tutaweza kuendelea katika mengine.